Kwa chama yetu mpya mwezi wa 5, Kasongo aende asiende, atembee asitembee, aende asiende? Asanteni sana, Mungu awabariki watu ya Wangige. Thank you very much.
Ladies and gentlemen, Rigathi Gachagua ameamua kuchafua ground kipindi ambapo William Ruto ameanza ziara yake ya Mlima Kenya ya siku 5. President Ruto ameweza kununua kikundi cha Mungiki kulingana na gazeti la The Standard kumsindikiza eneo la Mlima Kenya. Na Gachagua ameweza kuona hivi hataweza kuruhusu William Ruto kuweza kuchokora eneo lake la Mlima Kenya. So kipindi ambapo Rais Ruto ametua eneo la Mlima Kenya na siku ya Jumatatu usiku anatazamiwa kuweza kuzungumza na vyombo vya habari vyote vya Mlima Kenya, Gachagua ameamua kuchafua ground. Jumatatu ya tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2025, Gachagua aliweza kutua Kiambu County kuchafua ground kipindi ambapo William Ruto anaanza ziara yake ya Mlima Kenya.
Ikamba Maathai-inĩ kũrĩa Gĩthii kwa Baruhia mũgokĩra tene tũmũinũkie. Nĩ mũgokĩra tene.
William Ruto upande mwingine wakishirikiana na Kithure Kindiki wameweza kutafuta kikundi cha Mungiki kuwasindikiza. Na sababu ya kutafuta kikundi cha Mungiki, number 1, ni kuwalinda, kuwapea usalama. Number 2, kikundi cha Mungiki kitakuja kutumika kuzuia wale ambao wataimba Ruto must go. Number 3, kikundi hichi cha Mungiki ambacho Rais Ruto ametafuta kitakuwa cha kuchia halelelelelele, kupiga pincha kama hizo. Hiyo ndio kazi yao watakuja kufanya. Lakini Rigathi Gachagua na yeye ameweza kusema kwamba hivi, hamtakuja kuniharibia ground. Na yeye ameanza mikutano yake upande wa Kiambu. Hatujui next ataenda wapi. Why do you think Rigathi Gachagua is doing this as the president starts his tour to Mount Kenya? Nimekueleza kwamba kusema ukweli nayo ground imechafuka na William Ruto anajua hilo. And that is the reason as to why ameweza kuita wanahabari na vituo vyote vya habari kutoka eneo la Mlima Kenya, vile ambavyo vinazungumza lugha ya nyumbani ya Mlima Kenya, kuelekea nyumba ya State House. Nadhani kwamba ni State Lodge ya Sagana, waende kuzungumza kutoka pale, wapembeleza wana Mlima Kenya, huu nimewaletea hii, huu sasa msije mkanipigia kelele, huu. Gachagua alikuwa mbaya. Na Gachagua inaonekana kwamba ameweza kupata intelligence information kwamba Ruto atachafua ground usiku, na yeye ameamua moja kwa moja achafue ground. Why do you think Rigathi Gachagua is now competing with President Ruto? Ruto anaanza ziara yake upande wa Mlima Kenya na Gachagua naye ameanza mikutano yake kutoka upande wa Kiambu. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele. Ukishafanya hivyo, mpenzi mtazamaji, utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media, sababu hichi ndicho kituo independent ambacho kinakusogezea yale yote ambayo yanatendeka. Vile vile, allow me now to speak to Mount Kenya people. Kama wewe ni mwana Mlima Kenya na uko upande wa Mlima Kenya na kwa bahati mzuri umeanza kushuhudia vitu online, yani umeanza kushuhudia mambo yakibadilika kwa ground, maybe watu wakiongwa. Hii mikutano yote ya Rais Ruto tunaweka nambari hapa. Ukiona kitu chochote wewe record video tutumie upande wa WhatsApp. Tukiangalia tukiona hicho kitu kinapaswa kuweza kuambia wananchi, ama tukiona tuone wananchi wanapaswa kujua hichi kitu, tutakueleza ama tutawaelezea wananchi hapa peupe, kwa sababu hichi ndicho kituo chenu ambacho kinamwaga mambo kuelekea kwa wananchi. Karibu tusonge mbele. Reason number one ambayo imeweza kufanya Rigathi Gachagua na yeye kuanza mikutano yake, he wants to stamp his authority as the Mount Kenya kingpin, whether you like it or not. Anataka kuweka muhuri kwamba yeye ndiye kingpin wa Mlima Kenya. Unanielewa? Kwa sababu gani? Rais Ruto ameweza kukuja na kikundi cha Mungiki kikuje kupembeleza eneo la Mlima Kenya, kikuje kunyamazisha wana Mlima Kenya wamsikilize Rais Ruto. In short, kile kikundi kinakuja kulazimisha wananchi wasijaribu kumuuliza Rais Ruto maswali. Unanielewa? Na unaelewa kwamba huu mkutano wa Mlima Kenya utakuwa ni mkutano wa kumjenga Rais Ruto au kumbomoa. Vile vile kitu ambacho unapaswa kujua, huu mkutano wa Mlima Kenya utakuwa ni mkutano wa kumjenga Kithure Kindiki au kumbomoa. Na mkutano huu utakuwa wa kumjenga Rigathi Gachagua au kumvunja Rigathi Gachagua kisiasa. Gachagua ameamua kwamba sitakubali mkuje kuvuruga eneo langu. I must stamp the authority as the Mount Kenya kingpin. Mnanielewa wapenzi watazamaji? And that is the reason as to why Gachagua ameweza kufanya an impromptu meeting upande wa Kiambu bila kutangaza, kwa sababu angetangaza eti kwamba anaenda upande wa Kiambu, akina Kimani Ichung'wah wangetafuta maafisa wa polisi waweza kumzuia Rigathi Gachagua asizungumze. Reason number 2 ambayo imeweza kumfanya Rigathi Gachagua kuandaa mikutano kipindi ambapo rais na yeye anapaswa kwenda eneo la Mlima Kenya, he wants to remind the Mount Kenya some questions of which they will ask President Ruto. Question number 1, why did he impeach him? Question number 2, why is William Ruto firing Mount Kenya leaders from government? Hayo ndio maswali ambayo Rigathi Gachagua anataka kufanya nini? Anataka wana Mlima Kenya waweze kumuuliza Rais Ruto. In short, anawakumbusha kwamba msisahau, mumuulize mbona aliweza kuniondoa mamlakani. Alisema kwamba naibu wake hatateswa, mbona ameweza kunitesa? Alisema kwamba hataweza kuwafuta kazi wafanyakazi kutoka eneo la Mlima Kenya. Fanya hivyo, mkumbushe, muulize. Number 3, Rigathi Gachagua si mtu hivi hivi. Unajua kipindi ambapo waliweza kupiga kampeni, walipiga kampeni wakikataa serikali ya handshake. So anajaribu kuwauliza watu wa Mlima Kenya, wamuulize President Ruto aliona kitu gani kizuri kwa serikali ya handshake, ili hali kipindi cha kampeni aliweza kukataa serikali ya handshake. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Oh yes. Ni hivyo. Politics is games. Nanielewa? Number 3, Rigathi Gachagua anataka kulinda ngome yake isije ikavurugwa. Kwa nini? Gachagua kwenye hii kanda ambayo ama kwenye hii mikutano ambayo ameweza kuandaa upande wa Kiambu, anamjibu mtu ambaye anaitwa Oscar Sudi mwenye alimwambia juzi kwamba aache ujinga na wanakuja Mlima Kenya.
Ule mtu wa Munyoro alianza kusema, hey, usikuje Mount Kenya, hey, sijui Mount Kenya, tuko Mount Kenya next week. Na tunataka nionye wa Munyoro nikiwa hapa. Kama kuna watu walichangia kwa hii serikali, kama kuna wenye hii serikali kwa kura, ni watu wa Mount Kenya. Wacha wafanyiwe haki yao, wafanyiwe kazi yao kwa hii miaka 2-3 imebaki, tukutane 2027. Na wewe impeach, tafuta kama utamaliza impeachment, tukutane kwa deni.
Kitu kingine ambacho kimeweza kumfanya Rigathi Gachagua kuandaa mikutano kama hii, anajaribu kuwaambia wanamlima Kenya wakuwe tayari kwa sababu anazindua chama chake hivi karibuni ili waweze kumuondoa Rais Ruto mamlakani kwa kile ambacho Gachagua anasema kwamba rais ameweza kufeli kufanya kazi. Sijui wazo lako ni lipi? This rally of President Ruto, this tour of Mount Kenya will make the president or it will destroy the president's name. See you in the next video.